Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunakualika katika kipindi bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani Ijue Mizimu, hatari zake na namna gani tunaweza kujinusuru kunako mashaka na madhara tokanayo na hii mizimu katika afya na maisha yetu kwa ujumla. Kama ilivyo ada na kawaida, tunaye Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tuko naye hapa. Ukishamuona tu bila shaka unabaini kwamba zipo faida nyingi kabisa ambazo unakwenda kuzipata muda mchache kutoka sasa, na kama kawaida pia kwake salamu, na kisha takwenda kutazama hili jambo. Je, hii mizimu hii imebeba nini humu ndani na hasa katika madhara maisha pamoja na afya zetu kwa ujumla. Muda huu ni kwa ajili ya salamu kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tukatazame hapo ndani kumejaa nini haswa katika jambo hili la mizimu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia leo ni mwezi 8 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhani.
Lakini kadhalika nikitumia fursa hii kuwaeleza ndugu zangu, mnamo mwezi 15 katika mwezi huu wa Ramadhani tutakuwa na dua mustajaba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni maalum kwa ajili yangu na kwa ajili yako wewe ambaye umetuunga mkono kuhakikisha wale watu wenye hali duni na wasiojiweza tukawashika kwa pamoja, na insha Allah tukawatekelezea haja zao. Dua yetu mustajaba katika mwezi uliokuwa bora, bila shaka kwangu na kwako inakwenda kutoa majibu yaliokuwa mazuri biidhnillahi lkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ametueleza kwa ufasaha wa hali ya juu sana. Mnamo mwezi 15 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na dua maalumu sana kwa ajili yako wewe ndugu yetu, mdau wetu, jamaa yetu, rafiki yetu ambaye umeshiriki pamoja nasi kuweza kuwaunga mkono kwa watu ambao wana mahitaji na wakatekeleza zile taratibu za kuweza na wao wapate mahitaji ya muhimu. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itafanyika dua maridhawa mno, dua ambayo ni dua mustajaba ndani ya mwezi 15. Hivi wewe ambaye haujashiriki pamoja nasi kuweza kuwaunga mkono watu ambao wasiojiweza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tumia fursa hii nawe kufanya chochote kwa ajili ya kuweza kuwafikia na kuwagusa watu ambao wenye mahitaji ya muhimu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili mambo yawe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Tumia muda huu, nafasi hii kuweza kuwasiliana na Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali ili kuweza kupata taratibu wa namna ya kuweza kuchangia katika yale ambayo utakayoweza kuwezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna kuwagusa wale ambao wana mahitaji ya muhimu sana ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Bila shaka kheri nyingi zitapatikana, na malipo ya kuweza kufanyika hayo ni watu kukufanyia dua wewe pamoja na familia yako pamoja na ndugu yako kunako mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili ni la kipekee, usikose kabisa kulifanya hili jambo kwa la fadhila nyingi la malipo mengi kabisa. Hivyo tumia fursa hii na wakati huu kuweza kufanya hili jambo kwa nguvu, kwa hari na kwa hamasa kubwa, ukiamini kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa katika yale yaliyokuwa mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kama kipindi chetu hewani ni Ijue Mizimu, hatari zake na namna gani unaweza ukajinusuru kunako masala haya ya mizimu. Tumetazama katika vipindi vilivyopita katika hatua mbalimbali, tukaona namna ambavyo mikataba inavyokwenda baina ya hawa watu ambao katika hawa katika ukoo au wale wanaita machifu pamoja na wale wana wa ukoo wanavyoingia mikataba na hawa mizimu. Sasa leo ninalo swali muhimu tena kwake Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Muda mfupi sasa tutakwenda kutazama na kujua hilo swali, je, liko katika hali ya namna gani? Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ninayo maswali makubwa matatu ya msingi.
Yalla yalla. Sahih.
Swali langu la kwanza kabisa tunaomba kujua, je, kuna mahusiano gani baina ya mizimu au mzimu pamoja na uchawi? Hili ni swali langu la kwanza kabisa ambalo nataka mimi pamoja na wasikilizaji wetu wanaofuatilia waweze kujua, je, mahusiano haya yako vipi?
Sahih.
Je, kuna mahusiano yoyote baina ya hii mizimu pamoja na uchawi?
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, yapo mahusiano makubwa sana baina ya mizimu na Uchawi.
Yallah. Allahu akbar.
Maana yake ni kwamba yani hii mizimu ni ukufunzi katika sala zima la uchawi katika hali ya aina moja au nyingine, na ndio maana matendo ambayo yanayofanywa na mizimu ni matendo hatari sana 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 kabisa.
Allahu akbar. Naam.
Kitaalamu sisi tunasema inna mudhama al-adyani tauhidiyati waladidi min al-adyani wathaqafat ya'taqiduna annama huwa ma'rufu bilkahana bismi alkahanati walmumarasati as-sihriya walwasata ma'a al-arwahi hiya naw'un min anwa'i al-ittisali al-jasadi ma'a al-ashbah.
Allahu akbar.
Kitaalamu tunasema hakika dini kuu ambayo bila shaka dini hiyo inakwenda sambamba na kalima ya tauhidi, kwa maana ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na tamaduni za aina mbalimbali ambazo tamaduni hizo zinaamini upweke wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Hawa yataqidun, wanaitakidi au wanazingatia annama huwa maarufu lana, ya kwamba kuna kitu ambacho kinachojulikana sana hivi sasa bismil kahana, kwa jina la ukuhani katika hali ya aina moja au nyingine, walmumarasati asihriya, lakini kadhalika na linafahamika kama ni ukufunzi katika sala la kichawi. Tena wabilbasata, lakini kadhalika wabilwasata, lakini na katikati yake, kwa maana katikati ya ukuhani na katikati ya uchawi.
Uchawi.
Maal arwah, hapa sasa kuna zile roho chafu chafu zile, kwa maana mapepo machafu machafu.
Naam.
Haya yanaandamana kwa pamoja. Kitaalamu anasema hiya nau min anwai litisali jasadi, kwa maana hivi vikikutana vinatengeneza moja miongoni mwa aina za mawasiliano ya kimwili au mawasiliano ya kimiili ya wana wa ukoo au wana wa familia katika hali ya aina moja au nyingine. Matena katika hali ya namna hiyo inakuwa ni mawasiliano maal ashbahi, pamoja na mizimu katika hali ya aina moja au nyingine.
Allahu akbar. Nyingine.
Maana yake al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ukuhani kwa maana uganga wa kishirikina ukiambatana na uchawi, lakini ndani yake kukaa na al-arwahu al-khabitha, kwa maana maroho, yani maroho yale machafu machafu.
Yalla. Naam. Uchawi. Naam.
Basi hivi vikiungana kwa pamoja vinatengeneza al-ittisalu al-jasadiyu ma'a al-ashbahi, yani vinatengeneza mahusiano ya kimiili ya wana wa ukoo au wana wa familia pamoja na mizimu katika hali ya aina moja au nyingine.
Allahu akbar.
Kwa maana hiyo kuna mahusiano makubwa sana baina ya uchawi mzito mzito na mizimu katika hali ya aina moja au nyingine. Ndio maana matendo yake ni matendo ya hatari sana sana sana, kunatokea mauaji. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nimewahi kupigiwa simu mimi na mtu katika ardhi ya Iringa.
Yalla. Naam.
Huyu mtu alipata mtihani mzito sana ambao bila shaka ulimkosesha amani. Alihangaika sana mpaka ilipofikia alipokuja kwetu, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulijua zile step za kukanyaga. Mwenyezi Mungu akamlinda na kumnusuru katika mashakili haya.
Naam.
Huyu bana alitokea mtu mmoja, yeye alikuwa katika, yani ametoka kazini kwake, sasa anarudi nyumbani.
Naam.
Wakati anarudi nyumbani, amefika barabarani, njiani hivi, akawa ameona kuna pesa ya zamani, yani kama kishilingi hivi hivi, lakini ni katika zile pesa za zamani. Akaiogota ile shilingi. Baada ya kuiokota ile shilingi, kaenda nayo nyumbani, akafika ameweka katika dressing table yake, ameweka ile pesa.
Yeye akijua tu ni pesa ya kawaida tu, yani amechukua kama vile yani hivyo tu. Basi cha ajabu yule bwana ameweka ile pesa imelala pale. Asubuhi anaamka kutaka kwenda kazini, anatazama pale katika dressing table akakuta pesa nyingi sana ambazo zinakadiriwa kufikia milioni 9 kwa pesa ya Tanzania. Yani ilikuwa ni milioni 9 iko pale. Yule bwana akaanza kwanza kushangaa, hii pesa ya nani? Nani kaiweka hapa ndani hii pesa? Lakini sasa hakupata mashaka sana. Lakini siku ya pili tena alfajiri ameamka anataka kujiandaa kuelekea kazini, anakuta tena pesa nyingine milioni 9 tena. Kama mwanadamu wa kawaida akaanza kuingia uoga, akasema hii ni nini?
Na ile pesa ikitumika
Na ile pesa ambayo ni ya kishilingi ile ya kizamani iko pale. Lakini hii pesa milioni 9 ni pesa halali kabisa, kwa maana anakwenda anachomoa pesa pale anakwenda kutumia na inatumika vizuri kabisa bila tatizo la hali ya aina yoyote. Lakini swali likawa lina rani katika kichwa chake, hii pesa anayeileta hapa ni nani na inaletwa kwa mazingira gani na inataka nini hii pesa katika hali za namna hii? Hii ni hatari sana. Yule bwana akaanza kuingiwa na uoga, akaona isiwe hii pesa niliyoiokota hii ndiyo inaniletea mauzauza haya. Akaichukua ile pesa akatoka nayo akaenda kuitupa. Cha ajabu ameitupa, akirudi nyumbani anakuta ile pesa iko pale pale ambapo alipokuwa ameiweka.
iko pale.
Hapa sasa ndo akili ikaja, akaona hii sio kitu ya kawaida, si kitu ya kawaida kabisa hii. Sasa kilichotokea baada ya hapo sasa, ilipofika siku ya 5 baada ya matukio haya, kila siku analitoa milioni 9, milioni 9, milioni 9. Siku ya 5 akawa amepatwa na maradhi mdogo wake ambayo wanaofuatana baada ya yeye, anayefuatia ni mdogo wake anayemfuatia aliyomwachia ziwa. Akawa ameumwa sana na kichwa, kichwa kiliuma kwa muda mfupi sana, akatokwa na damu puani, damu zikatoka masikioni, damu zikatoka mdomoni, na hapo hapo yule mdogo wake akapoteza maisha. Yule bwana akajua hapana, hii itakuwa ni pesa ndio inaniletea shida hii.
Allahu Akbar.
Akaichukua akaenda nayo katika sehemu ya pori, akaitupa katika pori. Anarudi nyumbani anakuta ile pesa ipo. Sasa hapa kaishaingiwa na wasiwasi, anakosa raha, anakosa amani, na kila kukicha hela zinaongezeka.
Na kila kukicha hela zinaongezeka.
Kaona sasa hii hatari, mimi mtihani huu hata siujui maskini umeanzia wapi, nimejikuta tu nimeuvaa mtihani huu bila sababu na kuna baadhi ya watu wako hivi Sheikh.
Naam.
Yani kuna baadhi ya watu pia mizimu inafanya matukio kama haya katika kazi zao. Kazi zao zinakwenda vizuri sana, lakini kuna watu katika familia zao wapo katika cheni ya kuondoka, kwa maana kuuliwa na hawa mashetani katika hali za namna hii, ili mambo yaweze kwenda.
Ili mambo yaweze kwenda.
Hii ni hatari sana katika mazingira kama haya. Cha ajabu huyu bana, wakati hali inaendelea, akaanza kuhangaika kwa waganga huku na kule, anapeleka ile pesa, jamani fanyeni majambo. Wale waganga wanafanya ya kufanya, akirudi nyumbani pesa iko nyumbani. Hii ni hatari sana. Akaenda kwa mashehe wakasoma na kusoma, akirudi nyumbani pesa iko nyumbani. Mpaka imani ikamtoka, akaenda kwa wachungaji, kaombewa na kuombewa, akirudi pesa iko nyumbani. Akaona sasa hii mimi nitakufa tena katika hali ya namna hii. Basi baada ya siku 6 ambazo kafa mdogo wake, siku 6 zilizofuatia akafa mtoto wake wa kwanza, na aina ya kifo chake ni kile kile cha maumivu makali kabisa ya kichwa kwa muda mfupi, damu zinatoka masikioni, damu zinatoka mdomoni, damu zinatoka puani, na mtu akadaye katika hali ya namna hiyo. Kwa kweli ni hatari sana. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Ya Allah.
Basi yule bana akaona sasa umekuwa mtihani, shakuwa tena kwa wanangu tena wanaondoka katika hali ya namna hii, hii imeniletea shida. Kajitahidi sana sana sana. Zikaenda siku ya 5, inafika siku ya 6, mtoto wake mdogo wa mwisho naye kichwa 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 kichwa, tayari damu zikaanza kutoka masikioni, damu zikaanza kutoka mapuani, lakini kadhalika na mdomoni, na yule mtoto akakatika, akapoteza maisha.
Allahu Akbar.
Hatari sana katika mazingira kama haya. Sasa kachanganyikiwa yule bwana, hela zinazidi ndani, lakini ndo anapoteza Familia sasa inaondoka katika mazingira kama haya. Wallahi ni hali ya hatari sana. Zipo familia nyingi kabisa zimekumbwa na mashaka kama haya. Hii ni hatari sana.
Na shekhe, hilo jambo ni sahihi kwa sababu hata unapata baadhi ya watu wanakusimulia, bana, mimi niliota nimeletewa pesa na nimeamka kweli chini ya mto nimekuta pesa.
Naam. Sahih. Sahih. Na mwingine anaweza akaota ameletewa pesa na akaamka asikute pesa, lakini akaja mtu dhahiri kamletea pesa.
Naam.
Akaja mtu kabisa katika yakadha yake, tena anayemjua kabisa, fulani bana, mimi nimekuja alhamdulillah nimepata riziki na wewe shika hii.
Chukua hii hapa.
Ni hatari sana katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Basi yule bwana mkubwa ndio nikapigiwa simu mimi, Sheikh bana, huku kuna habari zipo kadha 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 kadha. Basi nilichowaambia wale mabana, nikawaambia hapo mlipo msitoke na hiyo hela msiitoe, kwa sababu tunajua step za namna ya kukanyaga. Wewe umedandia gari kwa mbele, maana yake hii haikuwa yako, umejikuta umeivaa katika hali ambayo maskini hata hujui ilikuwa katika hali ya namna gani.
Yako. Tayib.
Kuna watu washatega mitego yao. Sasa network imekosewa, inakuja kwako, ndio shida iko hapo katika hali za namna. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia hapo hapo mlipo inatakiwa msitoke. Cha msingi fanyeni utaratibu, hakikisheni mnaandaa mafuta ya gari yetu ili sisi tuondoke tuje mpaka hapo, alafu inshallah mambo mengine yataendelea hapo. Basi wale mabwana akatumia pesa, sisi tukaandaa mafuta ya gari yetu, tukaandaa usafiri mpaka Iringa.
Naam.
Tulipofika pale Iringa tukawaambia hiyo pesa iacheni hapo hapo ilipo, na sisi tukalala pale ndani. Basi baada ya pale tukaanza kupita katika zile njia za kutegua, tukategua ile, tukamwambia achukue hii pesa naenda kaitupe. Akachukua ile pesa akaenda kuitupa, ikatokomea huko huko, haikurudi tena. Familia zikabaki salama. Lakini panahitaji timing ya hali ya juu, panahitaji maarifa ya hali ya juu, panahitaji ilmu ya hali ya juu katika kutegua masala haya ya kimizimu. Na ajabu sasa, huu ulikuwa ni mzimu ambao hautokani na ukoo huu. Yani ulikuwa ni mzimu wa ukoo mwingine kabisa, tena wala ulikuwa hauhusiani kabisa na ukoo ule.
Alivamia mwingine,
Na hii ndio ngumu sana katika kuitegua katika hali ya aina moja au nyingine. Alhamdulillah, tulikanyaga zile step tukamaliza ule mchezo mapema kabisa. Allah akajalia kila la kheri katika hali za namna hiyo. Kwa hali hiyo sasa ndio tunasema ya kwamba hawa mashaitani, yani hawa mizimu katika hali ya aina moja au nyingine ni mahusiano ambayo yanayotengeneza network baina ya miili ya wana wa familia au wana wa ukoo pamoja na mzimu wenyewe katika hali ya aina moja au nyingine.
mizimu, familia,
Haithu haramatiha jamiu ladyani tauhidia, kwa hali ya namna hii, kwa kuwa ni mambo ambayo yanaleta madhara na kusababisha mauaji ya kila namna, dini zote ambazo zinakwenda sambamba na tauhidi zimelipiga marufuku jambo hilo, na ni haram watu kutumia mizimu kwa sababu ina madhara katika afya za wanadamu, wana ukoo na wanafamilia katika hali ya aina moja au nyingine.
tauhidi,
Biitibariha, kwa sababu hizi dini, kwa maana dini tukufu ya Kiislamu inazingatia ya kwamba mizimu nau'un mina sahara wa shuudha, ya kwamba ni aina ya uchawi na ni aina ya ibada za ushirikina katika hali ya aina moja au nyingine.
ushirikina,
Kwa hiyo mizimu ni vitu hatari sana sana. Mizimu ina uwezo wa kutumia iddatul alwan, mifumo ya rangi. Ni lazima ujue mzimu huu umetumia rangi gani, ili rangi gani ambayo kwayo ina uwezo wa kuja kufifiza na kumaliza rangi hii ilokuwepo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tukasema kuna step maalum za kukanyaga, na hili jambo sio la kulikurupukia. Ikiwa mtu hujajiandaa katika maandalizi yaliyokuwa bora, ni bora kuachana nalo, kwa sababu madhara yake ni makubwa iwapo utakosea katika kutegua zile njia ili kuweza kumaliza mashakil biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wa taala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani umefahamu vizuri kabisa kwamba mizimu pamoja na uchawi vitu ambavyo vina mahusiano makubwa sana. Sasa ukisikia mzimu, manake ni uchawi ulioendelea, manake ni uchawi ulio develop, manake hata huu uchawi unaosikia uchawi kwenye msala zima la mizimu, manake mzimu ni mkubwa zaidi kuliko huu uchawi ambao unasikia mtu karogwa, karogwa hichi, karogwa kile. Manake kifikia swala la mzimu, Ni swala jingine ni ambalo nakutaka, ukiwa unajiona kwamba una viashiria vinavyotokana na mizimu, basi bila shaka we ambaye ndugu yangu unayepata ndoto unaota watu wamevaa nguo za aina moja, nyeupe, nyeusi, kijani, bluu na mfano hayo, kwenye maporomoko kadhalika, kwenye kina cha maji au kwenye kina cha maporomoko, basi wewe ndugu yangu ni miongoni mwa watu ambao wanaviashiria kwamba mizimu ndani ya familia hiyo, ndani ya ukoo huo tayari imekita kambi, maana yake ina madhara makubwa itakwenda kufanyika ndani yake. Sasa mimi nikwambie tu nini cha kufanya. Cha kufanya ni kumtafuta Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili aweze kukusikiliza, akushauri na akupe mwongozo wa nini kifanyike mawe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Nini cha kufanya? Chukua namba hizo za WhatsApp, wasiana naye hivi sasa ili uwe aweze kusikiliza, akushauri. Unaweza kupiga simu au unaweza kutuma message kwa WhatsApp moja kwa moja, Saidna Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali akakusikiliza vizuri kabisa na kupa mwongozo uliokuwa bora. Lakini pia unaweza kupiga simu ya kawaida moja kwa moja au meseji ya kawaida moja kwa moja kupitia namba hizo unazoziona hapo, ili mambo yakawe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tumetazama namna ambavyo mahusiano baina ya uchawi pamoja na mizimu.
Yalla yalla.
Sasa tunaomba kujua, je, sifa za mizimu wanakuwa na sifa za namna gani?
Sahih. Naam, sifa za mizimu tunasema, amma sifatu fayatimu taswiruhu billauni alazraq. Jambo la kwanza kabisa, sifa zao huwa ni wanapenda sana kujipamba kwa rangi za aina tofauti tofauti. Mizimu mara kadhaa sana huwa wanapenda rangi ya kijivu.
Naam.
Ndio rangi ambayo wanaipenda, lianahu aqrabu minan nar, kwa sababu ni rangi iliyo karibu na moto katika hali za namna hiyo.
Allahu Akbar.
Lakini kadhalika vile vile awil aswad, au wanapenda sana rangi nyeusi, na ndio maana tunasema mtu akiwa anaota sana watu wamevaa nguo za rangi moja, basi hii ina ishara ya kwamba huyu inawezekana kaishaingizwa katika taratibu za kimizimu. Inawezekana mwenyewe ukawa hujitambui, lakini hii ni hatari sana katika hali ya aina moja au nyingine. Awil ahmar, au rangi nyekundu, ni katika taratibu ambazo zinazoweza kuonyesha huyu mtu tayari ameingizwa katika swala la mizimu, kwa sababu hii ni sifa miongoni mwa wasfu wa mizimu katika hali ya aina moja au nyingine.
Mizimu. Allahu Akbar.
Sasa swala ni moja, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ikiwa mizimu hii yenyewe inakuwa na sifa ya rangi ya kijivu, je, ni rangi gani ambayo kwayo ikitumika biidhnillah ina uwezo wa kufifiza na kumaliza hii rangi ya kijivu?
Yallah. Kijivu. Kijivu.
Hapa ndo panahitaji maarifa na ilmu ya kutosha ili kuweza kumaliza athari na mashakil mazito ya vinavyoitwa mizimu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika hali za namna hiyo.
Mizimu.
Lakini katika hali wayusawaru ala annahu qurunun ala rasihi, lakini kadhalika vile vile miongoni mwa sifa zao mizimu huwa ina mapembe katika vichwa vyao.
Allahu Akbar.
Ndio maana kuna baadhi ya wale watu wanaopandisha mizimu, utaona anavaa baadhi ya ngozi ya wanyama, alafu anavaa kikofia kina mapembe, anakuwa katika hali za namna. Sio bahati mbaya, hizo ndio min ausafi katika sifa za al-ashbah, hii mizimu katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo wanakuwa hivyo katika mazingira kama haya. Lakini baadhi ya mizimu ya baadhi ya koo inakuwa laisa laha qurunun, haina mapembe katika hali yenyewe iko flati na vipara na mfano wa hayo katika mazingira kama haya.
Mapembe. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kwa hiyo ni hatari sana. Hizi ndio sifa ambazo fayukhadhu ala mahmali ljaddi. Lakini mara nyingi sana hii mizimu huwa inachukua taswira, sura ya mababu waliokufa au mabibi waliokufa. Mara nyingi inachukua taswira yao, mara nyingi inachukua zile pozi zao, mara nyingi inachukua sauti zao, matendo yao na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Hizi ndio wasfu au sifa za mizimu kwa uchache katika hali ya aina moja au nyingine.
Nyingine. Sayyidina Dr. Sheikh Sufyan Al-Ghazali, tumetazama katika hatua ambazo tulizotembea nazo hapa.
Yalla.
Sasa kuna habari zile ambazo tuliziona katika kipindi kilichopita cha mikataba.
Sahih. Naam.
Sasa je, vipi endapo huyu mwanafamilia au mwanaukoo akivunja mkataba baina yake yeye na mizimu, je, kipi kinaweza kujitokeza baada tu ya kuvunja huo mkataba?
Naam. Wataalamu wanasema wakana yu'taqadu adatan anna ash-shakhsa alladhi abrama ittifaqa Qad wa'ada al-ashbaha aidan biqatli atfalin au nadharihim lahu inda wiladatihim. Anasema kwamba watu wanaitakidi, na ndivyo ilivyo hasa, anna al-ashkhas alladhi, anna ash-shakhs alladhi, ya kwamba mtu ambaye abrama ittifaqa, ambaye aliyevunja makubaliano au mkataba ule wa hawa mizimu, qad wa'ada al-ashbaha aidha biqatli atfal, basi ni maana yake ni sawa na mtu ambaye amefunga naye miadi maalum ya kwamba sasa ataanza kutafuna watoto katika hali ya aina moja au nyingine.
Allahu akbar.
Maana yake mtu akivunja makubaliano baina yake yeye na mzimu, basi mzimu utakachofanya ni kuanza kutafuna au kuua watoto katika hali ya aina moja au nyingine. Ni vitu hatari sana, na lau kama utaona katika ukoo wako kuna mambo haya ya mizimu, chukua jitihada za maksudi uweze kunusurika na mashakili haya biidhnillah. Au kadhalika kuweka nadhara, nadhiri. Kwa maana nadhiri ni nini? Maana yake kiwepo kitu ambacho kitachokuja kukaa sehemu ya mtoto, maana yake kichukuliwe hicho badala ya mtoto katika hali ya aina moja au nyingine.
Mtoto.
Maana yake sasa ndo hapo sasa mtu itabidi saa achukuliwe ima mke au mume au shangazi au mjomba au mtu wa karibu katika hali ya aina moja. Huyu ndio nadhara au nadhiri ambayo inakuja kukaa sehemu ya mtoto katika hali ya namna moja au nyingine. Au kadhalika itakuwa miongoni mwa makubaliano yao ni kwamba huyu mtu ambaye ameweka makubaliano na mizimu, mkewe au mtoto wake au mke wa mtoto wake au yoyote wa karibu yake, kuwe na makubaliano ya kwamba pakinaswa ujauzito kazi yake ni kutoa ule ujauzito, kwa sababu anakula wale watoto ambao walio katika matumbo ya kina mama.
Naam. Allahu akbar.
Hii ni hatari sana. Mizimu ni vitu vya ajabu mno, ni vitu hatari sana katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hali hiyo sasa, bila shaka utaona ittahamat aladidu min alqabilat, utaona kuna tuhuma nyingi sana kutokana na makubaliano baina ya wanaukoo na mizimu.
Naam.
Utaona kuna tuhuma nyingi sana bihadhihi natija adadun wafayati alatfal, kwa sababu koo hizo zitaripoti idadi ya vifo vingi sana vya watoto, vya wajukuu, vya watu wa karibu na mfano wa hayo katika hali ya aina moja au nyingine.
Allahu akbar.
Hivyo utabaini mizimu ni vitu hatari sana.
Hatari sana.
Kama kuna mtu anapata pesa kwa kutumia mizimu, basi ufahamu kabisa wana wa familia au wana ukoo wapo hatarini katika hali ya aina moja au nyingine. Cha kufanya ni nini? Ni kukata ule waya wa network baina yako wewe na mizimu. Inakatwaje? Kwa kusema tu mistaki? Hapana, kuna taratibu, kwa sababu mzimu huwezi kuukimbia. Wewe kimbia utapokimbia, lakini mzimu huwezi kuukimbia. Kuukimbia kwake ni kuwe na taaluma, zile step, namna ya kukanyaga, wapi ukanyage, utegue tegue yale mabomu, utegue tegue zile njia, ndipo unaweza ukanusurika na mabalaa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali ya namna hii inaikuhitaji wewe kuchukua juhudi za maksudi kabisa, na panahitaji umakini wa hali ya juu, panahitaji ufundi wa hali ya juu, lakini kadhalika panahitaji taaluma ya kutosha ili uweze kutegua mitego hii bila madhara biidhnillahi lkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, najua sasa hapo umeelewa nini haswa kinachozungumzwa kunako swala zima la mzimu. Manake mzimu ni kiumbe hatari sana, haswa akivamia familia au ikiwa ndani ya ukoo, basi bila shaka wapo watu wanaweza kawa wanapata mafanikio makubwa sana kutokana na mafanikio yao, kumbe nyinyi mnapata madhara kupitia wao. Mizimu imekaa pale kwa ajili ya mali ziweze kwenda vizuri, lakini madhara mnapata nyinyi ambao hamjui jambo lime katika hali ya namna gani. Nini cha kufanya? Ni wewe kuchukua jitihada za maksudi kabisa. Unapobaini kuna viashiria vya kuwepo kwa mizimu ndani ya familia yako, ndani ya ukoo wako, basi unaweza kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo za WhatsApp. Mpigie simu kwa WhatsApp namba au mtumie message au voice kwa WhatsApp namba hizo unazoziona hapo, ili aweze kusikiliza, akushauri na akupe mwongozo wa nini kifanyike, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka kwamba kutoa swala zima la mizimu sio jambo la kitoto, na ukihisi kwamba hautoweza kulikamilisha, basi hili jambo usiliingie. Maana yake sio jambo la kawaida, yatakiwa ujipange, kwa maana kujipanga kweli ili kuweza Kuondosha madhara hatari zitokanazo na huyu anaitwa mzimu au mizimu ya koo, pamoja ili uweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Mimi nikwambie tu, fursa ya kuweza kumuondosha huyu mzimu ipo, hata kama umepata mali au umepata mafanikio au umepata watoto au umepata maendeleo ya kila namna au umepata cheo kutoka nacho na hawa mizimu wameshikilia hapo kufika hapo ulipofika, uwezekano wa kukata mahusiano nao au mawasiliano nao hawa mizimu upo, isipokuwa zipo njia za muhimu sana zinatakiwa zifatwe. Zikifatwa hizo, basi unaweza kubaki na mali yako isiathirike kwa namna yoyote ile, ikiwa tu zile njia taratibu zitafanyika. Nini cha kufanya? Chukua tu fursa ya maksudi kabisa kumtafuta na kuwasiliana naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo kwa WhatsApp namba, mpigie simu au tuma voice au tuma message aweze kusikiza, kushauri na akupe njia fasaha kabisa kuweza kutatua jambo hili kikamilifu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia unaweza kupiga simu ya kawaida au ukatuma message ya kawaida ukaweza kusikiliza, ukashauriwa na ukapewa mwongozo uliokuwa bora kabisa. Kheri nyingi zitapatikana. Mimi nikwambie tu, endelea kuwa nasi kwa kipindi chetu kijacho ili kuendelea kuvuna na kutazama hatari na kujua namna gani unaweza kujinasua kunako masala mazima haya ya mizimu. Nikwambie endelea kuwa nasi hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa vipindi vyetu vijavyo na vipindi vingi kabisa kwa faida kemkem biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Weza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.